Moja kati ya taarifa ambayo inasambaa zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii pamoja na vyombo vya habari hapa nchini ni taarifa ya mwanamke mmoja kutoka wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma ambaye yeye amejifungua kuku mara tu baada ya kufikishwa katika kituo cha afya cha Uvinza, na yeye anadai kwamba alikuwa akipata maumivu ya tumbo. Sasa Global TV ikaenda mbali zaidi. Japokuwa taarifa ni nyingi sana, madaktari walieleza juu ya kupokea taarifa hizo, lakini pia jeshi la polisi lilitoa taarifa za kuthibitisha kutokea kwa tukio hilo. Sasa Global TV ikaona imtafute mume wa mwanamke ambaye yeye ndo amejifungua kuku mara tu baada ya kufika kituo cha afya. Na haya hapa ni maneno ambayo mwanaume huyu ameyazungumza mara tu baada ya kuzungumza na mwandishi wa Global TV Online.
Nimezaliwa mwaka 1968
Wapi?
Maswa, ni mkoa wa Shinyanga zamani, saa hizi ni nani, ni Simiyu. Huyu mama nimemwoa leo na miaka 4 naye.
Miaka mingapi?
Huu wa nne ndio unaanza wa nne, huu ni huu wa nne. Na hii tatizo limetokea, yani hii mimba ilifika mwisho, ndio tukaja hapa jana tarehe 5 saa 3 hapa tukaingia. Kutoka kidogo tu nikaanza kutafuta kwamba ameshajifungua, kumbe amejifungua kitu ambacho hakieleweki ambacho kinaitwa ni kuku. Hapo hapo ndio asubuhi sasa nikaja hapa, ndio wakaja kunieleza.
Kwamba amejifungua nini?
No?
Kwamba amejifungua nini?
Amejifungua kuku.
Kulikuwa na tatizo huko nyuma labda kabla?
Tatizo nyuma, mwaka jana tena alikuwa na mimba. Alijifungua mwezi wa 12 huu tarehe 26 tuseme hivyo. Ila na mimba hiyo ilikuwa imefika. Bahati mbaya mtoto alitoka akamaliza au nusu saa hivi ndio akarudi tena akawa amefariki. Ndio ikafuatia hii mimba mwezi wa kwanza mwishoni mwaka huu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.